Aina ya tano ya mke ndani ya ndoa, mke mgonjwa, patient wife. Ni aina ya wanawake wanaojifanya wagonjwa na kujifanya kunyong'onyea, hasa kukiwa na kazi ngumu. Anaweza kulala ndani siku nzima akisema naumwa, kumbe haumwi. Anaweza hata kumeza panado kabisa au kwenda hospitali akapimwe na anajua haumwi. Mke huyu hupenda kunung'unika kwa kila jambo, ni mlalamikaji sana, kila kitu anaona anaonewa. Usimuulize lolote akikosea, anaweza kulalamika mpaka machozi na ukahisi hapa kweli namwonea, kumbe mwongo na amefanya kosa kweli. Wanawake kama huyu huwa wazuri, hawapendi kuzaa watoto wengi. Wakati wa ujauzito ni msara, ni wasumbufu sana na huegemea kwenye kuwa ni mimba yake inamsumbua. Anaweza kusema anataka maji, unaleta, atasema umechelewa, sahizi nataka chipsi. Utakimbia kwa mama ntilie, ukirudi nazo atasema sahizi nipo moodless, labda soda na juice. Yaani ni majanga juu ya majanga. Anaweza kukufanyia mchezo wa kuwa mimba yake haikutaki, inamtaka mama yake, na hapo ina miezi miwili tu. Kwa hiyo anaondoka, atakaa kwao mpaka siku ya kujifungua. Aisee, hili ni balaa, miezi 7 nje ya nyumba. Hupenda kuajiri ma house girls na huwaachia watoto wao kwa muda mrefu, na hata kuwaachia watoto usiku walale na mfanyakazi. Yeye hata kumbembeleza mtoto ni kazi kubwa. Kimsingi ni mvivu sana. Hawa ndio wale ambao huwaambia waume zao wako kwenye siku zao kila siku, wapo tayari wapake chili kwenye pedi kama ushahidi. Kikubwa akwepe jukumu lake la kuwa karibu na mumewe. Hupenda kuishi maisha ya woga na wasiwasi. Ni mvivu na anapenda kuomba msaada. Usipompa atakusema kwa watu kwamba ni mchoyo. Haangalii hali ya mumewe, yeye anachokitaka anakisema bila kujali hali ya ndani kuhusu kipato. Asipopewa ulaumu kuwa mume ni mchoyo. Huenda mbali zaidi kwa kuwaomba vitu ndugu zake au majirani, mjibu huna, basi hilo gazeti la kuwa wewe ni mchoyo mji mzima watalisoma. Anaweza kushinda kwa jirani bila kazi, mume wake atarudi chakula hakuna, kujitetea hakosi. Hapa sasa ndipo huwa tayari kwa ajili house girl, yaani pesa hakuna na anatafuta house girl. Mwisho mume anamgeuza house girl kuwa chakula cha dharura, huku mke yupo na house girl anabeba mimba. Mke hushtuka kuona anaanza kudharauriwa na binti wa kazi. Yaani umpakie chili mumeo mwezi mzima awe na kuangalia tu, alafu naleta binti wa kazi usiye na uwezo wa kumlipa, paukwa pakawa. Jinga kabisa. Muda mwingi hupenda kudhurura kwa ndugu. Ana mume wake, lakini wiki hii kwa wifi, wiki hii kwa mama yake mzazi, mwezi ujao kwa shemeji yake. Huenda mbali hata kwenda kuwatembelea classmate wake, anakaa siku moja au mbili anarudi. Hii sampuli ipo kwa makabila kadhaa hivi. Mwanaume lazima ujue hizi tabia za mchumba wako mapema. Unakuta si wa kutulia nyumbani kwao, mara mkoa fulani kwa shemeji, mara kwa mjomba, mara kwa wifi, yaani hatulii. Kwa mwaka amekaa nyumba 4 tofauti. Hilo ni tatizo ise. Yeye hana mpango endelevu, hana analoliwaza kuhusu maisha. Mawazo yake lazima mwaka huu nikakae kwa shemeji, lazima niende kwa mjomba, lazima nikakae kwa wifi, halafu nitakaa kwa mama pia. Yaani hana mipango yoyote. Yaani utafikiri kitanda cha nyumbani kwake kina misumari, ni kuhanja mitaani tu. Okay, next time namba 6. Vipi? Hivi bado hatujakupata au mpaka tufike namba 10? Usisahau kushare na marafiki zako ili kuendelea kupata miendelezo. Subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo, turn on notification ili kuweza kupata taarifa nikiweka miendelezo. Kila laheri, bye bye.